Wewe unamfahamu, umfahamu?
Namfahamu.
Unaweza kaeleza historia yenu kwa ufupi akiwa anasikia?
Ndio.
Weka wazi tu kaka.
Mimi naweka wazi tu. Kiukweli huyu demu mimi namfahamu tokea chuo mpaka akapata ujauzito.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Hii ilikuwa ni mwezi wa 8 August saa 1:58 PM, manake hii ni saa 1 jioni. Unasema niambie Mai, umefika nyumbani? Huyo Mai ambaye ulimuuliza umefika nyumbani, yeye hakutaka kukuuliza, hakutaka kukujibu kama amefika au hakufika. Akakuuliza na wewe uko wapi? Ukamjibu mi bado nipo Keiko. Maanake bila shaka ni Kariakoo, na muda sio mrefu nitarudi nyumbani. Sawa. Je, umetumia dawa? Ukamwambia hapana, najihisi nipo vizuri. Wewe Saidi, hebu tumia dawa, usicheze na ugonjwa. Dawa yangu ni wewe mke wangu. Saidi, wewe ni kijana mwenzangu brother. Usitake tuendelee kusoma hizi chat na vitu kama hivi havileti maana. Huyu Diana unamjua umjui?
Dana mimi simjui blaza. Utakuwa ni rafiki yangu katumia namba hiyo kaacha ndani bila kuniambia.
Sasa kaka, rafiki yako ana simu tangu mwezi August, mfano hii August, hii hapa Julai,
Yaani mimi sitoagi message, tatizo ndio.
Juni. Sasa hizi message pia zinaonyesha ni frequently, yani maana zinachatiwa mara kwa mara. Mfano hii Juni, ni Juni 23 saa hii ni Juni 23 saa 2 asubuhi, lakini uliendelea kuchati naye mpaka saa 6 mchana. Baada ya hapo amkuchati tena, ukaja ukachati naye kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. Kwa maana yake wewe rafiki yako bado alikuwa na hiyo simu muda wote.
Ya, kuna mwanangu mmoja nakaa naye.
Acha hayo mambo Side, acha hayo mambo Side, acha hayo mambo Side, usitake hivyo maisha.
Yaani hapo
Side, umesikia Side?
nakuelewa kabisa blaza, nakuelewa kabisa.
Umesikia Side? Side, umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda nije hapa labda utakuona nielewa.
Mbona mimi nakuelewa hata ukiongea.
Wewe unielewi. Wewe usikia kwa Side, acha hayo mambo.
Nakuelewa.
Sikia. Acha hayo mambo. Hii hapa simu yako inajieleza na mawasiliano yote yapo hapo.
Naitwa mawasiliano naona hapa.
Side, sikiliza Side, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanaume.
Ndio.
Na huyo mwanamke ameshafunga ndoa na jamaa, manake ashakuwa mwanamke wa mtu. Hakuna njia yoyote anaweza akaja kuwa mwanamke wako, kwa sababu hawa ni Wakristo na huyo wamefunga ndoa ya Kikristo, na ndoa ya Kikristo ni mara moja tu, labda jamaa afe ndo utalisi. Kwa hiyo upo hapa kusubiri kitu cha kurithi.
Sio kweli.
Sawa, unamfahamu Diana, umfahamu?
Jana mimi sifahamu ndugu.
Kuwa mkweli Side, usiwe hivyo Side, mambo gani hayo unaharibu, unajua
Wewe ni mwanaume mwenzangu, sio kweli mimi nakaza. Kwa hiyo upo tayari kusema vitu vyenye hujafanya lakini useme mimi nimefanya.
Side.
Sasa mawasiliano, namba ya simu viko kwenye simu yako.
Sio tatizo, yaani mawasiliano sio tatizo. Simu anatumia watu wengi. Mtu anaweza akachukua akaweka namba akapiga. Ushaelewa? Mwisho wa siku kaacha tena kasave.
Sasa kaka, mawasiliano yanaonyesha mawasiliano August, mawasiliano Juni, Julai, April. Yaani kwa kipindi chote jamaa alikuwa ameazima simu yako tu.
Hebu kaka, tufanye kitu kimoja. Angalia mawasiliano ya kupiga, mara ya mwisho amewasiliana lini?
Sawa. Sasa Side, yani hapo nazidi kuumbuka tu mwanangu, acha hizo mambo.
Unanichanganya juu hapo. Mimi sielewi afa. Simu hii hapa.
Yaani kuongea tu mara yenu ya mwisho kuongea ni leo.
Blaza. Yaani hapo
Yaani kuongea tu mara ya mwisho kuongea ni leo. Kwanza sikia, njoo kameramani uzoom. Njoo kameramani uzoom. Njoo uzoom. Yaani hizo waifu zilizojaa kwenye kameramani. Hizo waifu zilizojaa hizo yani kwenye nani? Oh, hebu.
mimi ndugu yangu unanichanganya.
Watu sikuchanganyi na hata sifanyi kwa ubaya.
Kameramani, hebu angalia hizi wife zilizojaa hapa. Hebu angalia. Hebu kameramani angalia kwanza hizi wife nyingi, wife zo, yani huko kote wife. Njoo angalia kameramani, hebu hata kama tunakuonea. Hebu ona kameramani, hebu zoom kwanza hapa hivi. Hizi zote wife zote, yani unaongea naye sana sana sana, anaongea naye sana sana.
Simu sio simu anampa mshikaji, ina maana paka nanilizo anampa mshikaji.
Angalia kameramani. Kwa maana hizi nazo zote ni mshikaji hizi eh?
Da.
Basi sawa, sema ukweli mwanangu. Wewe unamjua umjui? Sema tu ukweli Side. Diana unamjua umjui?
Dana, yani kiukweli
Side, sema ukweli. Ukweli unamweka mtu huru Side.
najua kweli unamweka mtu huru, lakini sasa unajua kukubali vitu vyenye yani nakosa kuvielewa.
Unamjua umjui?
Muda mwingine nakuwa changamoto.
Sawa basi sasa mimi nakuomba kaka, sema tu ukweli. Side unamjua umjui? Eti Side tena Diana.
Dana mimi simjui.
Kaka kuwa mkweli basi, usiwe hivyo kaka, haipendezi.
Brother, mimi mwenyewe uvumilivu unanishinda.
Yani kiukweli ni story ndefu yani.
Sasa hapo ndo useme. Story ndefu ndo tunayoitaka sasa. Hiyo story ndefu ndo tunayoitaka. Unamjua umjui?
Hiyo ni story ndefu sana kiukweli.
Basi sasa story ndefu ndo weka wazi, mume wake huyu yupo hapa.
Nakumbuka kipindi niko chuo.
Kwa unamjua.
Yeah, yani nakumbukumbu yani.
Sawa, unamjua umjui?
Da.
Unamjua umjui?
Diana. Nakumbuka kuna kipindi niko chuo.
Kwanza unamjua umjui?
Na kumbukumbu tu yani, sijui kama kulikuwa na mtu kama yeye, yani bado
Side bado. Sema tu ukweli Side.
mbona mimi ukweli tu brother, sema nini?
Sasa ukweli vipi? Nakuuliza unamjua umjui? Nakuuliza unamjua, unasema una kumbukumbu. Wewe unamjua umjui?
Wa, na kumbukumbu.
Sawa, kumbukumbu yako inasemaje?
Kumbukumbu nakumbuka nikiwa nipo chuo. Kulikuwa na binti fulani hivi, lakini jina lake kidogo linakuja likirudi. Alikuwa rafiki yangu kipindi kirefu sana. Yeah, mpaka tukamaliza chuo, lakini kile kipindi cha kwenda kumaliza chuo na kumbukumbu, yani nikikumbuka vizuri, akapata ujauzito. Sasa kwa venye hali yangu ilikuwa sio sawa, bado nayumba, alafu familia yetu pia ndio hivyo. Sasa sikuwa na uwezo yani ule mtu kumchukua.
Yaani sasa kumchukua vipi uweke wazi? Wewe unamjua kwanza, unamjua umjui?
Kwa mimi na kumbukumbu naye na kama namjua.
Sio kama, sema tu ukweli unamjua.
Namjua.
Sasa unamjua ndio kilichotakiwa, unamjuaje?
Ya, nakumbuka kuna kipindi nikiwa chuo nilipata demu mwingine ndo akawa rafiki yangu, nikamtongoza pale akanielewa. Mwaka wa kwanza ukawa rafiki mpaka tukazoeana, mpaka tukaanza kupendana nini. Mwaka wa pili hivyo hivyo tukaendelea mpaka ule mwaka wa tatu mwisho mwisho ule demu kapata ujauzito. Shapata. Nakumbuka ule demu alikuja akaniambia kwa kuna jamaa ndo alikuwa anamlipia ada. Umeelewa? Mimi nikamwambia sawa, sio tatizo. Tukaelewana na tukawa tunaendelea fresh. Changamoto ilikuja ikatokea wapi? Shamaliza chuo, ule demu anataka sasa nimchukue sababu sikuwa na ujauzito wangu. Mimi nikamwelezea bwana, kweli hapo mimi nakuelewa, ila kwa sasa hivi hali yangu kama unavyoiona, kuna muda mwingine ulikuwa unaniboost nini, nakosa hela, nakosa hata hela ya kula, hapo unanipa hela. Kiukweli nakushukuru na sikuombi eti useme uachane naye, usiachane na jamaa. Ikiwezekana hata ujauzito ukampe, umwambie ni wa kwako yani. Shapata. Sasa hivyo tukaelewana, mwanamke kafanya hivyo hivyo. Sababu kiukweli hali yangu ya uchumi ilikuwa iko chini, nikiangalia nimemaliza shule, familia yangu ndio hivyo, nahangaika bado. Nikamwambia wewe basi itabidi mwambie tu jamaa kwa ni ya kwake yani. Najua haizi akakataa, si wewe ni mtu wake na anakufanyia kila kitu. Haizi akakataa, wewe mwambie tu mzigo huu wa kwako bwana. Kwa hivyo kaenda jamaa kakubali kweli kwa ujauzito ni wa kwake. Lakini ujauzito yani ile mimba ilikuwa mimi ndo nimesababisha. Lakini sababu hali yangu iko chini kimaisha, sijaanza kujitafuta. Ikabidi mwambie naomba samahani. Ningetaka pia mimi nikae na mtoto wangu nimlee, lakini uwezo sina. Kwa hiyo utaninia radhi, mpelekee jamaa.
Najua utakuwa na maswali ya kujiuliza kuhusu mimi, lakini naomba samahani tena samahani. Akanielewa hivyo. Ikawa imeenda.
Kwa baada hapo manake uhusiano wewe na binti ulikuwa unaendelea.
Ulikuwa unaendelea, tunaongea kawaida mpaka alipojifungua, kwa tunaongea najulia hali mtoto, hela kidogo nikiwa namtumania, anafanya mahitaji kama dogo anaumwa hivyo.
Na unaendelea mpaka sasa hivi.
Kwa manake uhusiano hadi leo unaendelea. Maana tumekuta pale calls, hakuna mtu umeongea naye mara nyingi kama yeye kwenye simu yako.
Yeah, kiukweli hadi leo tunaongea, maana si ana mtoto wangu. Sasa unaweza kukubali mtoto wako kweli yuko nje ukose kumjulia hali? Lazima kuna muda napiga simu, nauza vipi dogo, naongea na dogo. Yeah.
Kwa manake bado uhusiano kweli upo.
Yeah, uhusiano upo. Uhusiano upo.
Sasa wewe uhusiano huo unaona labda una future gani? Una malengo gani ikiwa yeye tayari anaishi na mtu mwingine kama mke?
Uhusiano hauna future yoyote kabisa.
Kwa hiyo future ipo kwa mtoto.
Kabisa. Sababu gani? Mtu sipo naye. Yeah. Siwezi kusema ina future, maana ningekuwa naye ningesema labda tunaweza tukapanga kwa tutaishije, ishije, mtoto tutamwekea malengo gani, tumwekee misingi mtoto. Lakini sasa hivi ni ile tunamjulia hali mtoto, namtumania hela, lakini hayupo mikononi mwangu yani. Yeah, yupo mikononi kwa mchizi. Mchizi hapo ndo anahudumia hivyo nini. Yeah.
Kwa manake huyu tangu kipindi hicho mnachosoma chuo, unachosema kwamba mlikuwa mnasoma, manake ulikuwa unamjua.
Yeah, na kumbukumbu ilikuwa ni kuonyeshwa picha au jamaa ndo analipia ada, anafanya hivi, anafanya hivi, ushapata. Yeah, ilikuwa na, yani ilikuwa na picha nilikuwa naonyeshwa.
Na ilivyotokea issue ya mimba na mtoto, zeni ukakubaliana na mwanamke kama sasa mimba ampatie huyu kwa kuwa huyu ndio tayari alijitoa tangu mwanzo kutaka kumsomesha na kumuoa. Wewe uliona kwa kitu kipo sahihi?
Yeah, haikuwa sahihi kitu, lakini ilibidi iwe hivyo kulingana na hali yangu ya maisha, kulingana familia yangu haina uwezo. Yeah, ikamlazimu mwambie samahani kiukweli, maana natamani tu yote uwe bibi yangu, mama mtarajiwa, mama kijacho, lakini ikashindikana. Nikamwambia bwana, itakulazimu mpelekee ujauzito yule jamaa mwenye alikuwa anakulipia ada, maana sasa hivi wewe kama unaelewa shamaliza chuo kweli, lakini mimi ndo kwanza nataka nitafute maisha. Ni vipi nikiweka nyumbani utakula nini? Ushaelewa? Yeah, ikabidi
Kwa maana yake kipindi unasoma nini jamaa huyu wakati analipia nini na wewe pia amekuboost sana.
yeah, kiukweli naweza sema namshukuru Diana. Yeah. Namshukuru, ameniboost sana kipindi kigumu nilikuwa nacho, akanisaidia.
Sasa hapo hutakiwi kumshukuru Diana, unatakiwa kumshukuru jamaa kwa sababu jamaa ndo alikuwa anamsaidia Diana.
Yeah. Lakini yule ndo alikuwa ananisaidia, ndo alikuwa anamuona, sababu yeye ndo alikuwa anatoa hela kunipa mimi. Huyu alikuwa sijui kuwa kuna huyu jamaa, mimi nilikuwa simjui hata kama yeye alikuwa analipa ada kweli, lakini niambia, lakini sikuwa na uhakika, maana najua Diana pia anaanza shelewa. Kwa hiyo sikuwa na uhakika zaidi kwa yeye anatoa asilimia kubwa. Sio kama unanielewa.
Kwa hiyo kwa maelezo haya bila shaka Derrick unamjua huyo mtoto.
Ya dogo namjua, hata picha zake niko nazo, ni mwanangu. Yeah.
Sasa unakubalije hata jina anaitwa Derrick, ukutamani aitwe jina la dini yako?
Natamani lakini yani sasa hapa ningetaka yani yeye pia aongee, sababu najua anasikia vibaya, inamuuma kwa nilomtendea, lakini ilitokea tu sababu sikujua pia mimi mara ya kwanza. Nilijua tukiwa katikati, upendo ukiwa umenoga. Unajua upendo ukinoga, rafiki yangu, hata ukiambiwa kuna nini tena hauwezi ukakubali. Kwa hiyo kakuta ndio hivyo tunaendelea, lakini mchizi ndo anaumia. Yeah.
Da, kaka ujue pia na wewe unastahili pole, lakini da, kwa maana yake hali ya maisha ndio ilikufanya ushindwe kupewa huyo dogo.
Kwa dogo wangu kiukweli natamani hata leo yani. Yeah, nimchukue japokuwa mimi unga unga bado. Lakini natamani hata nimchukue nikae naye mwenyewe. Kile kidogo chenye nitakula mimi atakula yeye. Yeah, hivyo tu bros.
Eh bana brother Michael, nadhani jamaa amejitahidi kuongea ukweli wote na ameongea ukweli wote. Na ukweli ndio huo sasa. Tunafanyaje? Au una kipi cha kumwambia jamaa? Au kama una maswali yoyote ya kumuuliza? Punguza hasira brother, inaumiza ila ndio hivyo. Kwa sababu kwa upande mwingine hata yeye pia unakuta anaumia.
Sasa Sasa bro, huyu anaumia kitu gani?
Sasa swala zima la mtoto wake wa damu kulelewa na mtu mwingine kwa sababu ya kukosa uwezo.
Ena bro, yana uhakika gani ni mtoto wake?
Sasa mtoto, baba wa mtoto si anamjua mama, na mama si ndo alimwambia ni mwanae.
Hivi bro, unajua uchungu wa mke?
Mimi sijui uchungu wa mke bro, lakini sasa
Hivi unajua mke anavyouma? Yaani unajua mke anavyouma?
sijui mke anavyouma. Lakini haupaswi kunihukumu. Hapa tunaongea yani tuelewane. Maana pia mimi na uchungu, ni mwanangu, ni damu yangu mimi.
We nyamaza mwanao nini bwana? Wewe una uhakika gani?
Nyamaza vipi brother, sikia. Sawa, sina uhakika lakini ni mwanangu, ni damu yangu mimi, japokuwa sina uwezo au sababu hali yangu iko chini ndo nidhulumu. Oh, pesa zako pesa zako hizo brother, lakini mimi naongea sababu pia mimi ni damu yangu. Ushapata, inaniuma yani kuona mtoto wangu analelewa mbali na mimi. Mimi mwenyewe ungaunga sawa, lakini nasikia vibaya pia mimi naumia.
Brother, mimi nakusikiza wewe tu hapa, tunafanyaje? Kila kitu ushaambiwa. Au kama hivyo, kama unataka kuthibitisha zaidi.
Mimi naona no, mimi naona tumuite Diana.
Sasa hapo kazi kwako, mpigie. Huyo si mke wako, ukimpigia anakuja simu moja. Huyu ilibidi mimi nihangaike kujua namna ya kufika kwa sababu ulisema alikuwa anakukimbia kimbia. Mpigie aje hapa, yeye atathibitisha. Lakini naona ukweli upo wazi. Labda tu kama unataka kusikia kutoka kwake.
Nisikie nini bro?
Kusikia kwa Diana, kutoka kwa Diana. Si Diana amesema hujawahi muuliza chochote. Pole mwanangu.
Dah, nishapona bro, lakini inaniuma sana.
Mpigie Diana. E bana, anampigia mke wake Diana ili aweze kufika hapa na tumalize hili jambo. Ikawa 70% tayari tumeshaelewa. Sijui unaweza kumweka loudspeaker brother, samahani. My sweetheart.
Halo,
Halo, mume wangu.
uko poa?
Niko poa, sio
Sasa mimi kuna mahali naomba uje unifate
mahali gani?
hapa Sinza.
Wapi?
Sinza
Sinza ipi?
na kutumia location.
Sawa, umefika nini huko kwani?
Naam
Umefuata nini huko baba?
bwana, kuna marafiki zangu nilikuwa nimekuja kumiti nao, sasa nikasema ngoja nikuite na wewe.
Ah,
Si unajua mara moja moja kutoka Sinza kwa Remi hapa.
sawa mume wangu. Sasa mtoto huko nitamwachaje?
Ndio simwache na dada ya kazi hapo.
Kwa hiyo mimi naruhusiwa kutolewa auti, lakini mtoto na udada wa kazi wanafaa kukaa nyumbani.
Sasa mke wangu wewe si nanilii. Sema kwamba niko na marafiki zangu, mtoto wa nini sasa hapa?
Haya mume wangu, kwa vile usiku ngoja nije, nimekumiss kwanza.
Poa, fanya basi. Fanya jitahidi basi uwahi. Si unajua mida hii.
Nitumie sasa location, maana umeniambia Sinza kwa Lemi, lakini ni ndani ndani au nitumie location ili nisipate shida.
Poa, nakutumia location.
Haya, sawa.
Kaka anakuja Diana.
Sawa.
Upo tayari? Upo ngangari?
Nipo,
Taarifa ulizotoa ni za kweli?
taarifa ni za kweli.
Sijui kama umedanganya hapa kaka, mambo yatakuwa mengi.
Hamna, mimi namsubiria aje. Akija tutajua kila kitu.
Nishamtumia location, ngoja nimwambie.
Ah, sawa. Unaweza kama loudspeaker.
Nimesha kutumia location hapo.
Nimeiona ndio nilikuwa na boti hapa.
Sawa. Fanya basi haraka.
Sawa.
Kaka, taarifa zako za kweli?
Taarifa za kweli.
Kinachoenda kufanyika hapa umekilizia?
Kinachoenda yani mimi nimelizia sababu nataka kujua ukweli.
Sasa kweli si umesema ndio unaojua jamaa.
Ndio nataka sasa kama ikiwezekana hata mdogo wangu niondoke naye. Maana mimi sijakataa mtoto wangu, yani niondoke naye, yani mimi nataka mtoto wangu.
Yaani leo uondoke naye.
Msikie utumbo anaongea.
Sio utumbo rafiki yangu, au kwa mimi sina uwezo ndo nizulumike. Eh?
Hapa aliyokudhulumu nani kaka? Huyu jamaa au huyo mke?
Yani hapo yani ningekuwa na uwezo ningeli kumchukua kipindi kile, lakini sasa hivi ndo ikatokea hivyo yani. Nimekuwa hali yangu ipo chini, ndo jamaa akamchukua.
Basi ngoja.
Lakini nilitaka pia mwenyewe niishi naye.
Lakini brother, umesema ulianza naye mahusiano wakati ndo anaenda kuanza mwaka wa kwanza.
Yaani mahusiano yetu ukitoa kile kipindi cha chuo, tuna kama miaka 5 pamoja na kipindi cha chuo ambacho anaingia chuo.
Sasa wewe umeanza naye chuo, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona unasema umedhulumika wakati brother ndo alianza naye muda mahusiano?
Ndio, lakini unajua kiukweli upendo ukianza, hata kama nilianza naye, huwa alianza naye muda sawa, lakini kipindi tunashikana tulipozoeana, nilimzoea yani vibaya mno, mpaka nikawa nimempenda kupitiliza, yani sio kama unaelewa.
Unaamini yeye anakupenda?
Ananipenda sana.
Unaamini kati ya wewe na huyu jamaa nani anapendwa na nani?
Mimi ananipenda sababu sina mtoto, ana mtoto wangu. Yule jamaa ananipenda mimi sababu mimi ndo nilimtia ujauzito ni wa kwangu mimi.
Basi inatosha kaka. Usije kumaliza maneno. Kwa hiyo naamini wewe ndo unapendwa.
Ananipenda sana. Aweza siku haishi, sasa anipigii mara moja kama mara tatu, yani tunaongea zaidi ya hata mara nne yani kwa siku.
Inatosha, inatosha. Brother, basi swala hasira lisiwepo. Sasa hapa mimi naona tumsubirie afike. Tumsubirie afike. Akishafika si atakuja mwenyewe ataongea ni upi anampenda, lakini mwisho wa siku ni kuhusu tu kuweka ukweli. Maana brother alikuja hapa analalamika kuna vitu havielewi. Bana mtazamaji, tunasubiria mke wake na jamaa hapa, lakini mpenzi wake na jamaa hapa afike. Anaitwa Diana au Mama Derrick. Da. Noma bana, tunamsubiria.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.